Kwamba sisi tumekuwepo toka awali tulivyoanza kabisa maonyesho yale ya kwanza, na wakati tunaanza tulianza katika mazingira ya kawaida kabisa yakiwa ni maonyesho ya mkoa, lakini leo hii tunavyosimama hapa na kusema kwamba haya maonyesho yanakwenda vizuri, na mpaka leo tunasema kwamba ni maonyesho ya kitaifa ambayo yamekubalika kuwa maonyesho ya kitaifa ambayo yanafanyika Geita kila mwaka mwezi wa 9. Na tunavyoendelea sasa hivi nafikiri tutafanya hata mara mbili au mara tatu, hata kama hatutakuwa katika teknolojia madini, lakini tutafanya kwa nyanja zingine kulingana na majengo ambayo tumeweka ni majengo ya kudumu. Kwa hiyo naamini mkurugenzi wa manispaa ataweza kupanga pamoja na sisi wadau tuone hata kama ni nyama choma kila Ijumaa, Jumamosi, Jumapili ya kila wiki au mara moja kwa mwezi, lakini naamini mwanzo huu umekuwa mzuri na leo umeleta faida kubwa. Lakini pia kwa upande wetu sisi ambao tunatokana na sekta ya madini ya dhahabu, baada ya kuanza maonyesho teknolojia nyingi ambayo tumejifunza kutokana na kliniki mbalimbali ambazo tulikuwa tunakutana nazo hapa, mpaka leo tuko katika mazingira mazuri. Takriban hii miaka 4 ya mama tumekwenda kufanya vizuri kabisa katika uchimbaji wa madini ya dhahabu na ule uchakataji. Tumeondoka kwenye habari ya makalasha yale ya kuzunguka kwa diesel. Leo tunatumia teknolojia ya nishati ya umeme pamoja na mitambo ikiwemo leaching plant CIP, ambao tunakwenda kufanya vizuri. Pia hatutumii zebaki katika hii teknolojia kwa maana ya ile mercury ambayo ilikuwa inaweza kusababisha kumzuru hata mtu ambaye hajihusishi na uchimbaji wa madini ya dhahabu, kwa maana ya mifugo, wanyama, vitu mbalimbali wanaweza wakanywa yale maji ambayo yanatumika zebaki, halafu ile nyama mtu akaja akaila huku mjini wakajikuta naye ameathirika na zebaki wakati hayuko kabisa kwenye utaratibu wa uchimbaji. Kwa hiyo sasa hivi tumeshaepukana na hicho kitu kutokana na teknolojia ambayo tumeivuna kutokana na haya maonyesho. Lakini pia baada ya kupata hizo fedha ambazo tumezipata kwenye uchimbaji wa kisasa, tayari tumekuja kuwekeza hapa mjini ikiwemo mahoteli, biashara mbalimbali, miundombinu na vitu vingine. Lakini mpaka sasa kupitia maonyesho, hata hizo hoteli ambazo tumejenga hapa hakuna room hata moja, na wengine inabidi walale kwenye magari na wengine wanasafiri kwenda kulala Katoro, wengine Sengerema. Kwa hiyo tunajivunia maonyesho yamekwenda kufanya jambo la msingi kabisa katika ukuaji wa mji wa Geita. Na ndio maana umeona tumetoka kwenye halmashauri ya wilaya tumekwenda halmashauri ya mji, leo tuko manispaa. Kwa muda si mrefu tukiendelea hivi kama tunavyoendelea sasa hivi tunakwenda kuwa jiji. Ni kitu ambacho kiko wazi na kinajionyesha. Kwa hiyo tunakwenda vizuri.
Sasa hivi wachimbaji wetu wamekuwa wakibadilika kwa kiasi kikubwa. Tuna wachimbaji ambao wameondokana sasa na kuchimba na kuweka sapoti za timba. Sasa hivi wachimbaji wanachimba na kuweka sapoti za concrete. Hiyo inasaidia kuepuka kupunguza matumizi ya miti, lakini inaimarisha shughuli zao za uchimbaji ambazo wanakuwa wanachimba salama zaidi. Tuna takribani concrete shaft 12 ambazo zimeshachimbwa kwa wachimbaji wadogo. Zile zinawezesha kuchimba salama na kuaccess mzigo mkubwa zaidi na kuutoa ukilinganisha na hao wanaotumia miti. Kikubwa kilichokuwa kinawafanya endelee kutumia miti ni elimu duni na kutokuona kwa vitendo. Sasa hivi kwenye maonyesho yao wanakuja wataalamu wanatoa hizo elimu kwa vitendo, wanaona. Ukiangalia tulikuwa tuna utaalamu ambao wachimbaji wakitaka kutoa madini yao, ule mchanga wa dhahabu chini, wanatumia mikono. Lakini sasa hivi kuna teknolojia zimekuja zinaonyeshwa, wanatumia injini za pikipiki zinapandisha, ambapo kwa siku unaweza kuta hata akatoa tani 5 chini, ukilinganisha na kipindi kile anavyotumia mkono, anatoa labda tani 1 akijitahidi sana, au kilo 500. Kwa hiyo kiukweli pamekuwepo na mabadiliko chanya kwenye uchimbaji, hata utunzaji wa mazingira. Sasa hivi wachimbaji nao wanakuwa ni marafiki katika utunzaji wa mazingira kwa kuepuka kukata miti tukilinganisha na kipindi kilichopita.